You try to work out on a budget allocation. And there were about 6 billion. This money ended up in the pockets of the individuals at the NHIF.
Tuhuma za ufisadi katika bima ya kitaifa ya afya. Miezi michache tu baada ya mvutano kati ya bima hiyo na watoa huduma za afya kuhusu mkataba uliofaa kupunguza kiasi kinacholipwa na bima hiyo kwa ajili ya wagonjwa wanaosaka huduma muhimu kama usafishaji damu na upasuaji wa aina yoyote.
We require an ardent, articulate, effective representation that can keep an open eye to our contributions at NHIF. We can have two boards, one taking care of the universal budgeted for from the treasury money, and workers in that particular same board taking care of their own contributions.
Katika kujibu wito huo, Rais Kenyatta ameelekezea jukumu hilo bodi ya NHIF.
Hebu simameni muonekane. Haya, ongea na watu yako, hawa ndio watu yako. Sheria ni yao, wakipitisha mimi nitaweka kidole.
Tume ya mishahara na marupurupu SRC pia imekashifiwa vikali kwa kufanya kinyume na wajibu wake wa kutoa ushauri kuhusu mishahara, suala ambalo limesababisha vuta ni kuvute kati ya waajiri na waajiriwa.
This is a dormant organization. It comes in to say, no, this is what should be paid. This is what we think it is right. I want to appeal to our members of parliament that this area of SRC must be revisited. They are not supposed to set wages and incomes for workers.
Kulingana na Rais Kenyatta, jibu lake aidha linaegemea mno uongozi wa serikali itakayochukua usukani baada ya uchaguzi mkuu.
Tuko na katiba mzuri, lakini kuna vipengele vingine ambavyo vinatuletea shida na ni vizuri tuyaangalie. Nataka kuona kwa mikono ni wangapi wanasema tunataka tutengeneze na ndio haki ipatikane. Ama ni namna gani wenzangu?
Ben Kerera, K24, Wikendi.